Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo ni za asili kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza mtandao wetu wa Tanzania Eye TV, na kuomba uchukue sekunde moja tu uponyeze patoni ya subscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa za ndani kutoka mtandao wetu wa Tanzania Eye TV. Cha kuzingatia zaidi, usisahau kuponyeza alama ya like. Karibu nikufahamishe habari zile ambazo zimetufikia katika eneo hili la Mbeya ambapo tunapeperushia matangazo. Ni wazi kwamba Ikulu ya Tanzania kilio kimeweza kutanda pale baada ya kifo kingine kuripotiwa sasa hivi. Vile tunajua Ikulu ya Suluhu Hassan inaongozwa na CCM, ukipenda chama cha CCM ambacho kinaongozwa na Suluhu Hassan. Sasa Suluhu anaomboleza Ikulu kwa sababu amepoteza kiongozi wa chama cha CCM. Habari ambazo zimetufikia sasa hivi ni wazi kwamba diwani aliyechaguliwa kupitia chama cha CCM, chama tawala, ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri, anaitwa Yusuf Yusuf, aliweza kupata ajali Nzega na kupoteza maisha yake. Kwa hivyo sasa hivi CCM imepoteza kiongozi mwingine. Unajua hapa Tanzania tumeshindwa kabisa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi, haswa katika chama tawala cha CCM. Watu wengi wanaendelea kuaga dunia ama kupoteza maisha yao na tunashutuliwa kila wakati. Sasa huyu ni diwani wa CCM ameaga dunia hivi majuzi. Tuliweza kumuona Jenista Mhagama ambaye alikuwa mbunge wa Peramiho, naye aliaga dunia baada ya kuchaguliwa na chama cha CCM. Mbunge mwingine anaitwa Halima Nassar, naye aliaga dunia hivi majuzi tarehe 18 mwezi wa kwanza. Na aliyekuwa mbunge naye pia anaitwa Munde Tambwe wa CCM aliaga dunia. Balozi Timothy Pandora aliaga dunia. Na kulikuwa na kijana wa CCM Dar es Salaam ambaye anaitwa Juma Changalawe, naye aliaga dunia. Alexander Munubi naye alikuwa mhasibu wa ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa hapa Tanzania, aliaga dunia. Haitoshi, Julius Benedicto alipata ajali, huyo ni wa CCM, akaaga dunia. Tukashuhudia naibu waziri akipata ajali, lakini aliweza kunusurika kifo. Magari ya polisi kuhusika kwa ajali hapa na pale kila wakati. Sasa tunashindwa kama Watanzania ni kipi ambacho kinaendelea haswa kwa uongozi wa sasa wa Samia Suluhu Hassan. Sasa ni kama damu iliyomwagika 29 Oktoba mwaka jana ndiyo imeanza kuwafuata wana CCM, kwa sababu mwaka jana yaliyotokea hatuwezi kuyasahau, kwa sababu Tanzania ni taifa ambalo limekuwa na amani kwa muda mrefu na utulivu, lakini baada ya Samia Suluhu Hassan kujitangaza kuwa mshindi katika kiti cha urais kufuatia yale ambayo tuliona, maandamano ya Katanda, mauaji yakashuhudiwa. Tangu Suluhu aapishwe na kuingia afisini kama rais chini ya ulinzi mkali wa kijeshi, kwa sababu sisi wa Tanzania hatukuruhusiwa kuhudhuria uapisho wake. Tangu siku hiyo ndio tumeshuhudia viongozi wakiaga dunia katika chama cha ODM na wengine ambao wanashikilia viti mbalimbali. Huenda watu wale ambao waliaga dunia ndio wameanza kufuata damu hii. Unajua damu inaweza kufuatana kwa sababu serikali ya Samia Suluhu Hassan kufikia sasa haijatangaza wazi idadi kamili ya watu ambao waliweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano, kwa sababu vyombo vya dola viliweza kutumia nguvu zaidi Kwa sababu Suluhu alisema ya kwamba walitumia nguvu hizo kama njia moja ya kuzuia mapinduzi ambayo yangefanyika katika taifa la Tanzania kulingana na yeye. Na hivi majuzi tuliona ICC naibu ambaye anasimamia mashtaka katika mahakama ya ICC, yaani naibu mwendesha mashtaka katika mahakama ya ICC Mame, alikutana na waziri wa nchi za kigeni Tanzania, wakakutana naye pale Ethiopia, na huenda ICC imeanzisha kesi ili kujua nani alihusika katika mauaji yaliyoshuhudiwa Tanzania, kwa sababu mara mingi ICC inapoanzisha uchunguzi lazima inakutana na viongozi wa ngazi ya juu serikalini ili kuuliza maswali kama njia moja kufanya mahojiano kujua ukweli halisi wa mambo. Ndio maana huenda haya yote yanaendelea kushuhudiwa, lakini Tanzania hamna yeyote ambaye atawaambia ni kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na kukutana kwa Mame ambaye ni naibu mwendesha mashtaka katika mahakama ya kihalifu ya jinai ya ICC ambayo ipo pale Uholanzi, kwamba aliweza kukutana na waziri wa taifa letu la Tanzania kule Addis Ababa, Ethiopia. Sasa ni magumu ambayo yanaendelea kufikia sasa, na familia nyingi zinaendelea kulia, na wengine hawakupata miili ya kuizika, wengine hadi kufikia sasa wanaendelea kutoa ushahidi kwamba watoto wao waliweza kupotezwa, wengine wakatekwa nyara. Hata Humphrey Polepole hayupo, hajulikani alipo kufikia sasa. Sasa huenda haya yote ndiyo inasababisha maovu, ajali kushuhudiwa katika upande wa serikali, na kuna uwezekano kuna familia ambayo haijui, kuna viongozi ambao hawajui ama hawakuhusika katika mauaji, lakini waliweza kuchaguliwa katika chama cha CCM, lakini wanaanza kushuhudia mambo ambayo sio mazuri. Lakini sisi tunatuma pole zetu ama salamu za pole kwa familia ya Yusuf Yusuf ambaye ni diwani, alipoteza maisha yake kupitia ajali ambayo iliweza kufanyika, na ni kilio haswa katika chama cha CCM ambacho ni cha Rais Samia Suluhu Hassan kwa maombolezo hayo ambayo yametanda Ikulu ya Tanzania. Na ninaomba kutamatishia kanda hii hapo, lakini ikiwa unatazama na hauja subscribe, chukua sekunde moja tu ya mwisho, bonyeza patoni ambayo ipo hapo chini, kando yake uwashe kengele ili tunapoweka kanda utakuwa unafahamishwa. Tanzania Eye TV tumeweka kanda ya kutazamwa. Kwa heri kwa sasa.